Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi 26 katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wamesitisha masomo yao katika kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba 2018 baada ya kupata ujauzito, huku 11 kati yao wakiwa ni wanafunzi wa kidato cha 4. Kufuatia hali hiyo, halmashauri hiyo imepiga marufuku wanafunzi kuhudhuria sherehe za usiku kuanzia saa 12 jioni kwa madai kuwa zimekuwa chanzo kikubwa cha watoto wa kike kurubuniwa na kupata ujauzito. Hayo yamebainishwa Septemba 26 na afisa takwimu idara ya elimu sekondari Salome Msegeya wakati akitoa taarifa kwenye mkutano wa wadau mbalimbali uliokuwa ukijadili masuala ya kumlinda mtoto wa kike na kutokomeza mimba za utotoni.
Wanafunzi waliopata mimba ni wasichana 26. Na katika wasichana 26 tumeshtushwa sana kuona sehemu kubwa ya hao wasichana ni kidato cha 4. Katika hao wasichana 26, wanafunzi waliopata mimba ambao ni kidato cha 4 ni wasichana 11. Hali ambayo imetushtua na tunajipanga kufuatilia zaidi kuona. Tulitegemea kwamba wale form 4 ndo angalau wameshajitambua, lakini kinyume chake sasa ndio hao ambao wanapata mimba kuliko hata hawa wadogo wa huku chini. Lakini pamoja na hali hiyo, idara ya elimu sekondari tumejipanga kuhakikisha kwamba hali ya mimba ya wanafunzi wanaopata mimba inapungua kabisa, kama sio kuisha kabisa. Tunayo mikakati kadhaa ambayo tunaisimamia na kuitekeleza.
Akizungumza, mwalimu wa shule ya msingi Chemka John Mbwambo amesema wazazi wamekuwa chanzo cha watoto wa kike kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo na kupata ujauzito.
Hapa wakati tunashughulikia tatizo la binti aliyepatiwa ujauzito, mzazi analalamika kwamba mimi sina shida, mwalimu ndio mwenye shida, mwalimu ndio mwenye shida. Yaani mwalimu amejitoa mhanga kumtetea mtoto, lakini mzazi analalamika kwamba kwa nini mwalimu anamfuatilia mtoto wangu? Si amwache tu, ameshapata ujauzito, hakuna kitakachoendelea, kwa sababu hata sheria sasa hivi inasema mtoto akipata ujauzito nyumbani. Sasa anachotafuta ni nini zaidi? Kwa hiyo sasa wakati mwingine pia wazazi wanakuwa ni changamoto. Sasa kama mtoto wake mmoja amefanyiwa hivyo na akaonyesha hali ya kumtetea, kama kuna binti mwingine pale nyumbani naye ni mwanafunzi, kuna kijana atakuja pale atatia mimba kwa sababu anajua mama anatetea nini? Mabinti zake. Kwa hiyo utetezi katika masuala kama haya ambayo yanaharibu watoto sio mazuri. Wazazi kwa ujumla na walezi tuwe makini.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha na utetezi wa haki za binadamu na utoaji ushauri wa kisheria kwa makundi mbalimbali katika jamii AJISO Virginia Silayo amesema ni jukumu la kila mwanajamii kumlinda mtoto wa kike na kuhakikisha tatizo la mimba za utotoni linakwisha.
La kesho. Kila mmoja pale alipo apige tu kelele, tusichoke. Hawa ni watoto. Mzizi ule umekuwa vibaya, hakulelewa, na ndiyo maana matunda ya kijani au majani ya kijani hayaonekani. Tuanze sisi kuwalinda. Kama kila mmoja, kijana wa bodaboda akikuta yuko katika mazingira hatarishi, akachukua muda, akasema acha nimsogeze nimfikishe nyumbani salama, na nihakikishe amefika wapi? Nyumbani, nikamuingiza ndani. Hiyo hali haitakuwepo. Tuwalinde, maanake kila mmoja kwa nafasi yake achukue nafasi ya kuhakikisha usalama wake. Atakapokuja kuwa mtu mzima, nyie kutaneni kokote mtakapokutana.
Kwa upande wake, mratibu wa dawati la jinsia polisi wilaya ya Hai Happiness Eliufo amesema bado inahitajika elimu kwa jamii ili kudhibiti tatizo la mimba za utotoni na kuwezesha watoto kufikia ndoto zao kielimu.
Pongeza shirika hili na bado tutaendelea kufanya nalo kazi ili kutokomeza kabisa ndoa na mimba za utotoni katika kata hizi mbili. Pamoja na hivyo, tunaendelea kushirikiana na wenzetu maafisa ustawi wa jamii, Maendeleo ya jamii, idara ya elimu, idara ya afya, idara za mahakama. Yote hii ni kuunganisha nguvu za pamoja kwa ajili ya kulinda watoto, hususan watoto wa kike na wanawake, ili wakae salama. Lakini hata hivyo tunaendelea kutambua wale ambao ndio watendaji wa makosa, tuendelee kuwapa elimu kwamba wakubali sasa kuacha watoto hawa kuwadunga mimba ili watoto hawa waweze kuendelea na masomo na wafikie ndoto zao za kielimu.